Ni miaka 23 kumbukumbu ya kifo cha hayati Baba wa Taifa.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu.
14 Oktoba, Happy Nyerere Day.
Tarehe kama ya leo mwaka 1999 ni tarehe ambayo inawezekana Watanzania wote kwa pamoja hatutokaa tuisahau, kwa sababu ndiko ambapo tulitaarifiwa rasmi juu ya kifo cha mwasisi wa taifa la Tanzania na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kifo chake kilitokea kule mjini London nchini Uingereza, na baada ya hapo mambo mengi yamebadilika sasa. Lakini hata leo pale ambapo vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na Mwalimu Nyerere havitekelezwi vile ambavyo ilitakiwa iwe, bado watu wanapobishana hurejea na kusimulia mengi kuhusiana na Mwalimu Nyerere, haswa kutokana na kile ambacho wengi wamekuwa wakimsifu nacho kutokana na kona mbalimbali ama engo mbalimbali ambazo zimekuwa zikimuhusu. Sasa leo tumezungumza na mwanahistoria na mtunzi wa vitabu Mzee Mohamed Said ambaye atatueleza na kutupitisha katika hatua kadhaa ambazo tunatakiwa kumwenzi nazo ama kukumbuka juu ya maisha ya mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye leo tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 tunaadhimisha miaka 23 tokea kifo chake kilipotokea. Mimi naitwa Kevin Lameck na hii ni ST Bongo, na hapa tumemtembelea Mzee Saidi ambaye nimekufahamisha wazi kwamba ni mwanahistoria lakini pia ni mtunzi wa vitabu. Mzee Saidi, nakusalimu sana.
Asante bwana.
Habari za masiku?
Kheri bwana, kheri.
Nafurahi kukuona bado nguvu zipo za kutosha kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Na leo tunazungumza mahususi kabisa kuhusiana na kifo cha Mwalimu Nyerere. Kumbukizi miaka 23 iliyopita ndiko ambapo alitutoka. Ni kurejeshe nyuma kidogo, wakati huo 99 ulikuwa wapi?
Kwanza nakumbuka picha yake imetokea kwenye Daily News mbele, siku anaondoka kwenda Uingereza matibabu, na katika kidogo tu.
Naam, naam.
Sasa nadhani na mimi wiki ile ile mimi nikasafiri kwenda Dubai.
Naam.
Sasa niko Dubai, hotel moja inaitwa Carlton. Jioni hivi nimekaa chumbani,
Wakati huo tayari Mwalimu Nyerere yuko Uingereza kwa ajili ya matibabu.
Mwalimu Nyerere yuko Uingereza.
Okay.
Jioni kumbe BBC wananitafuta. Kapokea simu, hapa BBC. Naam, nasemaje? Akisema bwana, tunataka kidogo kukuuliza kuhusu Mwalimu, kama unaweza ukatupa historia yake.
Naam, naam, naam.
Akasema naam, Mwalimu najua, namfahamu Mwalimu. Na ilikuwa mwaka mmoja kitabu cha Abdu Sykes imetoka ambacho nimemtaja sana Mwalimu mle ndani.
Umetoka, naam.
Nikamwambia sawa. Akasema basi utakuwa standby bwana, tutakuhoji kuhusu Mwalimu.
Naam.
Mimi nikasema hawa waandishi wanga hawa.
Ilikuwa ni kuhusu nini haswa sasa?
Wataka kuhusu Mwalimu. Sasa mimi sinamjua Mwalimu yuko hospitali yuko.
Yuko matibabuni.
Akasema Mwalimu kazudia sana nini? Mbona wanataka kufanya kipindi cha haraka haraka? Sasa kwa sababu hivyo nikawakumbuka wale bwana.
Naam,
Kwa Mwalimu ni mtu ambaye kweli lazima iseme, sio?
Natamani kwanza mimi unifahamishe kwa sababu leo ni siku yake tunamkumbuka. Tokea hizo harakati anatoka anapelekwa Uingereza kwenye matibabu.
Ndio nataka kuambia kuwa Mwalimu ni tabu leo kupata kiongozi kama Mwalimu Nyerere. Si hapa kwetu tu, Afrika nzima. Nitakupa mfano mmoja. Viongozi wetu Afrika, na sisemei rais, mpaka viongozi wa ngazi chini yake, matatizo sana yapo katika uadilifu. Uadilifu, hilo ndio tatizo kubwa. Mimi nimezungumza na mzee Dossa Azizi, alikuwa rafiki yake sana Mwalimu Nyerere, sana kupita kiasi.
Naam.
Basi anasema mwanangu Mohamed, mimi nilikuwa na nyumbani kwake, akakaa Mlandizi, tumekaa barazani kwake, nilikuwa mimi Ali Sykes ndo alinipeleka wakati nafanya utafiti wa kitabu hiki ambayo Mwalimu nimemtaja sana humu ndani.
Okay.
Akasema Mwalimu ni mtu ajabu sana. Anasema asubuhi tuko na kawaida ya kukutana pale Tan Office pale. Tukutana pale tunapanga siku ile tufanye nini. Na ninaposema tu ni kuwa ndio tulikuwepo, lakini mwenyewe ambaye alikuwa anashughulika na shughuli zote kwa Mwalimu Nyerere. Asa mimi nitatoa bahasha ya pesa nitampenyezea Mwalimu kwa hizi usafiri, chai asubuhi, chakula cha mchana na kila kitu.
Kujikimu.
Jioni tunakutana tena, Kufanya mrejesho na kupitia tumefanya nini, tumefanya nini, tumefanya nini. Hiyo ni kati ya 55 hiyo mpaka miaka 60.
60. Naam.
Baadaye tano ikawa ina nguvu, ikawa tano si lazima tena pesa za kibahasha.
Bahasha bahasha.
Wanachama walikuwa wengi na walikuwa wanatoa pesa.
Naam.
Sasa Mwalimu Nyerere anaweza kurudisha ile bahasha hata kuifungua.
Kwamba kutumia hata shilingi.
Anasema huyo ndo Mwalimu. Na alipata kufanya mahojiano na Abdu Mtemvu, walikuwa na gazeti lao yeye na Juma Mwapachu linaitwa Change.
Naam.
Ningekuonyesha kama niko hapa jirani hapa. Akamwamuliza, akamwambia Mzee Dossa, hebu niambie, baada ya yote mmepata uhuru, yote yalitokea matatizo, mafanikio, Mwalimu yuko pale. Leo mngekutana tena pale New Street, ile timu yenu, wewe Abdu Saksi, Mzee Rupia, Ali, na
Mm. Nini kingetokea?
je, mngemchagua Mwalimu kuwa rais wa TANU na kudai uhuru?
Mm.
Asema bila wasiwasi, bila wasiwasi tungemchagua yeye.
Kabla tujakwenda mbali, uadilifu wake unafikiri ulijengwa kwenye nini? Ni kwa sababu alikuwa Mkatoliki haswa au ni malezi ambayo alilelewa na wazazi wake?
Ukatoliki Mwalimu akiupenda, Ukatoliki Mwalimu akiupenda, lakini nadhani ni tabia ya mtu.
Eh? Eh. Naam.
Kuna watu wanapenda starehe na kuna watu, hakuna binadamu anapenda tabu, lakini si kuna mipaka yake eh?
Naam, ni kweli. Mm. Tabia yako isimnyime mwingine haki zake.
Mwalimu alikuwa akitakia mema nchi hii eh.
Naam.
Kwa yeye alijiona kuwa mimi ndo niwe kioo, watu viongozi kwa chini yangu wakinitizama mimi waone, na mimi nitakapomkaripia mtu kwa jambo kadha wa kadha
Mm.
niwe mimi maka hatuna neno zuri la Kiswahili, watu wenu wanapenda wa Kiswahili, wa Kiingereza wasema niwe na ile moral authority. Kwa mimi naweza kuambia bwana we, mbona tayari
Okay. Kwamba ninachokisema ndicho ambacho nakiishi.
Kwa hiyo mimi nadhani hili ndio limfanya Mwalimu awe vile.
Wasaidizi wake wakati huo walikuwa vipi? Walikwenda naye njia hiyo moja?
Kwa kweli nitakwambia kitu kimoja, wasaidizi wake walikuwa naye vizuri, vizuri kabisa. Hapa Dar es Salaam
Naam.
mtu kama Saidi Chamwenyewe anapewa kadi labda 100 au 200, anaambiwa nenda Rufiji katutafutie wanachama watano, kwa sababu Waingereza walikuwa hawakuipenda sana TANU. Wamekubali kwa sababu ndio ule mkataba wa Umoja wa Mataifa wa udhamini, ni article 26 na 27 inasema muwatizame wale watu wenye nchi yao mpaka watakapofikia pale mahali wanaweza kujitawala, mwape nchi.
Unataka ifanyike waweze kujiendesha. Naam. Mm.
Sasa kama hawana chama cha siasa watapewa nchi vipi?
Haiwezekani.
Sasa Mwalimu alipokwenda kufanya tasjila ya chama, na hiki ni kisa kidogo kinafurahisha, walikubalia mwezi wa 7 ule tarehe 7 baada ya chama kuundwa, chama cha TANU, Ali Abdu na Nyerere wakakubaliana kuwa Nyerere ende akakisajili chama, lakini tukutane nyumbani kwa Ali Sykes, mtu akipata pale, Mwalimu atarudi pale kutueleza huko kumekuwa vipi, imekuwaje huko.
Mm. Mm. Mapokeo ya kile ambacho umepeleka. Mm.
Kwa hiyo kwa wamekaa pale watu watatu, walikuwa Ali, hii kana hadithi ya mkewe bwana Ali, Bi Zainab, mamangu mwenyewe, yeye kaniona toka mimi niko mdogo, na bwana Abdu na bwana Ali na Bi Zainab wamekaa pale.
Okay. Naam. Mm, mm, mm. Okay.
Sasa naenda hadithi ya Bi Zainab, sema sikio tumekaa hapa nyumbani pale Kipata, jua kali, tunamsubiria Nyerere kuja. Sasa Nyerere alipoingia nyumbani tu pale, hodi, mfunga mlango, kakaa kwenye sofa. Tulipoona ile hali yake tukajua huko hatujafanikiwa. Vipi? Akasema bwana, Waingereza wamekataa kutupa tasjila.
Mm.
Kwa nini wamekataa? Wasema iki chama unayo register book, register ambayo inaandika majina ya wanachama.
Mm.
Nilikuwa sina. Kadi sina. Sasa unakuja kufanya nini hapa? Abdul Sykes akasema hebu nilitieni mzee Saidi Chamwenyewe. Saidi Chamwenyewe akaja. Saidi Chamwenyewe anatoka Rufiji. Akamwambia mzee Saidi, tafadhali nenda Rufiji katuletea wanachama. Kapewa kadi, kapewa register book. Alikuwa anakwenda kwa baskeli. Basi ile register na wale wanachama anachukua sumni sumni, anakusanya. Hapo haombi pesa za kujikimu za njiani.
Mm.
Ndio ule anarudi na pesa zile zote anapeleka ofisi ya TANU. Na ofisi ya TANU pale aliyekuwa mweka hazina alikuwa mzee mmoja anaitwa Idi Faizi Mafungo.
Okay.
Anamkabidhi, na watu wanatoa nyumba zao kufanya tawi la TANU. Hawachukui kodi, yeye atalipa maji, atalipa umeme kama nyumba na umeme, hadai chochote. Uadilifu ulikuwa kwenye kiwango hicho. Mtaa huu unauona unajaribu mbele pale kuna nyumba ya mzee mmoja, wakati alikuwa kijana, anaitwa Limshama.
Madai za watu.
Yeye si tu alitoa nyumba yake kwa branch ya TANU, alimfungulia Mama Maria vile vile kampa sehemu kidogo hivyo, kaambia hii Mama Maria alikuwa duka la mafuta taa.
Office.
Mama Maria hapo tufanye biashara kwa mafuta taa, na Mama Maria akikaa pale, maskini ya Mungu, anashona sweta, alikuwa hodari sana kwa kazi za mikono. Sasa huu ndio ulikuwa uadilifu, uadilifu. Na pesa akipata pale za kadi, Alimshamu anachukua anampelekea Defense Mafongo New Street pale, zinaingia kwenye mfuko wa TANU. Huu ndio uadilifu, na kila mtu alikuwa vile wakati ule.
Naam. Mwanzoni Mzee Saidi nimekuuliza kuhusiana na hiko ambacho kilifanyika wakati huo mpaka mauti inamkuta Mwalimu Nyerere. Lakini kabla hujanijibu kwenye maelezo yako umezungumza kwamba wakati ule tunapata uhuru na mengine ni kama Waingereza wakufurahishwa sana na kile ambacho kilikuwa kinafanyika kama harakati ya kutafuta uhuru.
Naam.
Lakini Mwalimu Nyerere wakati anaugua akapelekwa tena huko huko. Hisia za watu zilikuwa vipi?
Mimi nimekukwepa mimi kwenye swali hilo la majonzi, wewe unarudisha kule kule. Haya, kwa sababu niulize nitakujibu. Watu walipojua kama ni leukemia, hata mimi nilipojua kama mwalimu ni leukemia, leukemia hakuna mtu ambaye haijui.
Naam.
Na siku hizi hata kama hujui kitu, si unakwenda kwa Profesa Google.
Naam, naam.
Tukajua hapa hii ndio safari ya mwisho wa mwalimu.
Hatari, naam.
Tutapokea jeneza hapa. Na siku ile nilivyokuambia BBC hapo nipigia simu kuniuliza habari za mwalimu, tunaweza tukafanya kipindi, nikajua hali si nzuri. Na kama unakumbuka kulikuwa kila jioni inatoka ile tuseme kama bulletin, hali ya mwalimu iko hivi, hali ya mwalimu iko hivi.
Taarifa ya maendeleo yake.
Alafu kuna siku Makongoro alizungumza akisema hali si nzuri mwalimu, watu kajua tumwombee Mungu, kajua tayari.
Tumwombee.
Abbas Aksha alikwenda katika, nilipata story nzima ya nani ya hali ilikuwaje, kwa sababu tulitoa ndege yetu na kwa kweli tulifanya jambo la maana sana. Ingekuwa aibu kuwa ikodishwe ndege kule kumrudisha mwalimu
Kumrudisha mwalimu.
kwa kazi zote zile alizofanya, ndege kanunua mwenyewe hapa, basi tuchukue British Airways kuja itulete.
Hisia kamkodia ndege. Hisia za watu wakati huo zilikuwa vipi? Hiyo 99 mwezi huo Oktoba wakati amefariki. Watanzania walipokea vipi hizo taarifa?
Unaniuliza kama hukuona bwana, hukuona ule umo ulikuwa kumpokea mwalimu pale?
Tusaidie watu wengine pia ambao inawezekana hawakuona.
Ilikuwa simanzi ilikuwa kubwa, manake kwanza lile tangazo lenyewe Rais Mkapa, na huku amekaa waziri mkuu, na huku amekaa makamu wa pili wa rais, makamu wa rais, unaweza kuona ile simanzi, anasema mpendwa wetu ametutoka. Ipo hiyo clip unaweza kuipata.
Naam.
Simanzi ilikuwa kubwa kwa sababu tulikuwa hatujapata, ukitoa mauaji ya Karume, tulikuwa hatujapata kufiwa na kiongozi mkubwa kama Nyerere. Wamekufa watu wengi, lakini Nyerere alikuwa mtu maalum kwetu sisi bwana. Siku ile ilikuwa simanzi, ilikuwa simanzi kubwa, simanzi kubwa sana. Ni kama vile nchi imesimama.
Naam.
Naam. Na nitakwambia kitu kimoja. Katika taazia zilizochapwa za Mwalimu Nyerere, mimi niliandika taazia. Taazia kwanza iliyochapwa ya Jenerali Ulimwengu. Nakumbuka alisema kama vile mbuyu umeanguka, kitu kama hivi. Siku ya pili akachapa taazia yangu. Maana mimi siku ile usiku sasa lazima mimi nimwandike mwalimu, nimwandike taazia yake.
Mwalimu Nyerere.
Nimeandika taazia inaitwa Mwalimu Mtu wa Watu. Na kuna maneno nimemsifia mwalimu mle ndani, baadhi ya watu wakanilaumu sasa, Mohamed bwana, mbona umezidisha chumvi?
Vipi umezidisha?
Nikasema hapana. Akasema yule ndio mwalimu. Akasema yule mwalimu kwanza hiyo, alafu pili hata kama mtu unataka kusema hapa kafanya hivi, basi utasema siku ya msiba, useme siku ya msiba, sio?
Naam, naam.
Lakini ilikuwa taazia mpaka leo ninayo. Ilichapwa kwenye gazeti la Mtanzania.
Nikuulize jambo kama mwanahistoria, miongoni mwa vitu ambavyo wengi wanavizungumza huwa wanahusisha uongozi na taaluma za watu, kwamba tukimpata kiongozi ambaye ni daktari, kiongozi ambaye ni mwanahabari hivi na vile na mengine. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwalimu. Unahisi kuna namna ualimu ulichagiza uhodari wake, uadilifu wake na uchapakazi wake kwenye nafasi hizo za kisiasa?
Sasa ukija kwenye hilo unaweza ukasema kuwa ile Ile kazi ya ualimu vile vile ilimsaidia sana katika kuendesha nchi, kwa sababu mwalimu alikuwa na wanafunzi ambao anawasomesha, na hakuna mtu ambaye amelieleza hili vizuri kama Bititi.
Naam. Mm.
Eh? Nitakueleza afu mwenyewe utaamua kama limekaa sawa sio.
Naam, naam.
Siku moja kwenye mkutano Jangwani, Titi Mohamed akasema, nyinyi, huyu Nyerere huyu ni mwalimu huyu, anasomesha. Lakini hakuwa na maana kuwa amekaa darasani
Anafundisha.
anawasomesha wanafunzi.
Naam.
Titi ya maana yake kwa akasema huyu anawasomesha, anawafundisha Waingereza, anawafundisha Waingereza vipi namna ya kufanya mambo.
Mm. Mm.
Yaani ili jambo ambalo tunalipigania uhuru, nchi hizi uhuru upite upatikane kwa salama.
Naam, naam, naam.
Sasa mimi namchukua Titi kuwa Titi alikuwa muda mrefu pembeni ya Mwalimu Nyerere, kwa alikuwa naona uwezo wake. Wamepitia mangapi mangapi, mitego mingapi wameruka.
Naam.
Kwa hiyo naam, nadhani ye mwalimu katika hili ule ualimu wake ulimsaidia sana kabisa.
Umezungumza juu ya Bibi Titi, ni miongoni mwa watu ambao wanazungumzwa sana pia. Ukizungumza historia ya Mwalimu lazima umzungumze Bibi Titi. Na uzuri umeniambia wewe mwenyewe pia kwamba popote utakapomuona Mwalimu, Bibi Titi yu pembeni.
Mimi Titi nimezungumza naye uso kwa macho, hujapata kumsikia Bibi Titi.
Eh.
Bahati mbaya hizi hotuba zake zipo, lakini ndo hawazichezi.
Naam.
Bibi Titi kwanza alikuwa na kipaji cha kuzungumza. Wazungumzaji watano walikuwa watatu siku za mwanzo ile, wanaanza mkutano juu, anapanda kwanza, anapanda Sheikh Suleiman Takadiri, anamwelezea mwalimu, kwa sababu wakati huo watu walikuwa hawamjui mwalimu.
Mhm. Naam, naam.
Sasa 54, 55, 5 anamweleza mwalimu ni nani.
Lazima mumpigie kampeni. Eh.
Naye alikuwa mzungumzaji na alikuwa kasoma vizuri, lakini alikuwa ni Sheikh Suleiman Takadiri.
Mm. Mm.
Mtu wa pili anapanda Titi Mohamed.
Bibi. Mm.
Titi Mohamed akipanda kwenye jukwaa anapanda kwa vishindo.
Jukwaa. Eh.
Unajua kitu kimoja mimi ambacho kinasikitisha ni kuwa waandishi wa historia ya mwalimu wote ambao wanajaribu kuandika historia ya Tanganyika pamoja na historia ya mwalimu wameleka jicho lao limeelemea zaidi kwa mwalimu kiasi kuna watu ndio walikuwa wanamfanya mwalimu.
Historia zake, naam. Kuwa bora alivyokuwa.
Mohamed Ali anasema mimi nikipigana kwenye ulingo, lakini mtu ambaye alikuwa ananitia mashamsham mimi, ukipata kitabu cha Mohamed Ali kinaitwa My Own Story, Mohamed My Own Story, The Grace My Own Story, anasema mimi mtu alikuwa akinitia mashamshamu kupigana, nasikia raha kupigana, alikuwa Drew Bundini, alikuwa msaidizi wake.
Mm. Mhm.
Anasema mimi nikiwa pale kwenye ringi pale namsikia Bundini anasema move champ, move champ, move champ, on him champ, on him champ.
Unapata energy kubwa zaidi. Eh.
Ile ilikuwa ile. Sasa Titi akipanda pale, kwanza kwa zile nyimbo zinampandisha kwenye jukwaa zile, hongera mwanangu, mheshimiwa zako, nyimbo nyingi tu zinasisimua, mwalimu anajihisi.
Eh. Mm. Kupata hali nyingine kubwa zaidi.
Nitakupa mfano.
Hivi yeye alikuwa ni msomi kiasi hicho ama ilikuwa tu ni kujaliwa kuzungumza?
Hapana, intellect haiji kwa usomi peke yake.
Mm.
Mtu anazaliwa tayari Mungu kishampa ile elimu, lakini Titi alikuwa na kipaji, na kama angesoma kwa kiwango hivi viwango ambavyo tunavitambua angekuwa mbali zaidi.
Okay. Naam, naam, naam.
Titi na Nyerere kote kote unako Tanganyika nzima hii ndio waliojenga TANU. Watu wawili hawa.
Naam.
Watu wawili hawa. Titi akizungumza vizuri sana, lakini ukisikiliza maneno ya Titi na ukisikiliza maneno ya mwalimu utaona yanapishana katika ule uwasilishaji.
Mm.
Titi alikuwa hana niceties. Hata sasa anasema moja kwa moja, Waingereza ondokeni bwana, ondokeni, hamtakiwi, tupeni nchi yetu, nyinyi hamna kwenu. Sasa mwalimu hawezi kutumia lugha kama hiyo. Mwalimu atasema, lakini Waingereza wanajua kuwa tukifika mahali wanaona sisi tunaweza kuendeleza nchi yetu, watupe nchi yetu, watutizame, watizame chama chetu, kwa sababu Waingereza nao wanaweza walikuwa wanaweka nani, wanaweka manake visingizio kwa Tusiwape watu nchi leo, kesho wanapambana wanapigana hawa.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Tunataka kuhakikisha kama TANU kweli TANU wananchi wameikubali na yeye mwenyewe kakubalika kama ndio kiongozi. Sasa vitu kama hivi.
Nikikuuliza leo Mzee Saidi, maisha, fikra, matendo ya Mwalimu yalifungamana kwenye nini haswa?
Naam. Mwalimu hakuwa na msimamo ambao unaweza kusema huu, kwa sababu msimamo Mwalimu sasa tunajua alikuwa mjamaa, lakini kabla hajachukua dola hakuna mtu anaweza kusema kuwa Mwalimu nchi hii kuwa angeipeleka upande fulani, ulikuwa huwezi kusema, kwa sababu ndani ya TANU nitakwambia kitu kimoja, na sijui kwa nini watu waliojiona Hamza Mwapachu ana role, ana mchango mkubwa sana kwa Mwalimu Nyerere na harakati za kupigania uhuru.
Naam. Naam.
Yeye ndio alikuwa akitafuta unajua Mzee Mwapachu kazaliwa 1913, Mwalimu 2022, mwaka wa 1922, kampita kwa miaka mingapi?
1922.
Miaka 9. Abdu kazaliwa mwaka 24. Hao ndio watu wake Bomani. Hawa wote wakimsikiliza Hamza Mwapachu. Ndio nasema mimi nasikitika kwa nini manake wanahistoria hawataki kujua Hamza Mwapachu nini mchango wake. Hamza Mwapachu ndiyo aliyefanya Mwalimu Nyerere awe kiongozi wa TAA mwaka 53.
Tutakuja kuyazungumza hayo muda si mrefu. Mtazamaji, nikukumbushe tu ni kipindi maalum kwa ajili ya kutizama maisha na fikra za Mwalimu Nyerere wakati huu ambapo tunaadhimisha miaka 23 tokea kifo chake. Tunayezungumza naye ni Mzee Mohamed Said ambaye ni mwanahistoria na mtunzi wa vitabu. Mimi naitwa Kevin Lamek, tunarejea punde.
14 Oktoba, Happy Nyerere Day. Nyerere Day.